Mmegawika mafungu mawili, nyinyi watu na mie nikiwa mmoja wenu. Kuna mafungu mawili tumegawika na yote mabaya. Antum qismani, mafungu yenu ni mawili. Kuna watu yu'linuna mahabbata rasulillahi sallallahu alayhi wasallama thumma la yattabi'unahu. Wako watu wanadhihirisha mapenzi ya mtume wazi wazi, lakini wallahi hawamfuati. Ni mujarradi wa kumpenda tu, lakini kumfuata sifuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna wanaompenda kumfuata hawataki. Wa hadhihi hiya almahabbatu alkadhiba, huu ndio upenzi wa uongo. Ukisema unampenda mtu halafu unawachana naye kwenye mambo, wewe ni muongo. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ekeni mstari kwenye hili neno fattabi'uni. Thumma madha, man natija fi nihaya? Yuhibbukum Allah, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Muhammad, waambie hawa watu, ikiwa kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu na dhamiri yenu ya kumpenda Mwenyezi Mungu na nyie akupendeni, fattabi'uni, nifuateni mimi. Anayempenda Mungu na anataka na Mungu ampende yeye, mlango ni mmoja tu, ni kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usitangaze unampenda na humfuati. Na hili fungu nina mifano miwili ya kusema. Watukufu wa Islamu, maisha yote ya Bwana Mtume Muhammad ameishi akiwabughudhi watu wanaoacha kusali. Mtume hakuwa rafiki wa mtu asiyetaka kusali. Kwa hiyo ukiona unaishi maisha yako na kuswali hutaki, halafu unatangaza unampenda Bwana Mtume Muhammad, wewe ndiye yule mtu muongo ambaye unasema unampenda Mtume halafu humfuati. Haya mahaba sio kweli, sio kweli kabisa. Haya, yuko mwingine naye katika mfano wa pili, wa nasalullah salama. Mimi nampenda sana Mtume bwana, alhamdulillah, lakini mzinzi ajabu. Mwenyezi Mungu atustiri sote hapa, atuhifadhi na atulinde na kutustiri na makosa. Maana leo imekuwa ile zinaa ndio kama maji ya kunywa tena. Lakini na wale wazinifu nao mapenzi wanayo wao. Ukimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katoka kuzini sasa hivi muda mfupi uliopita, na ana mpango wa zinaa ya baadaye. Yaani saizi katoka na anaratibu ile zamu inayofuata, lakini naye anampenda Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam. La takunu hakadha. Zimejengwa nyumba mitaani kwetu chungu mzima, zinaitwa nyumba za wageni. Hizi wamejengewa watu na ndio sie. Na mimi nimekataa haya maneno. Zile nyumba zile haziitwi nyumba za wageni, zile ni nyumba za wenyeji. Nyumba za wenyeji, maana wanaoingia ni wenyeji tu. Nyumba ya wageni imejengwa hapa, lakini mgeni wa humo anatoka mtaa wa pili hapa hapa. Sasa huyu mgeni kweli? Yaani nyumba hii unaoita guest house imejengwa hapa, halafu anakuja ingia humu ahudumiwe, anatoka nyumba ya mtaa huu wa nyuma hapa, naye kaingia nyumba ya wageni. Nyumba ya wageni hii, hizi ni nyumba za wenyeji, lakini wenye hizo nyumba na wengine Waislamu wanaokwenda kuhudumiwa kwa nyumba hizo ni Waislamu. Walakin idha wasalu fi maidani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yulinuna almahabba, na wao wapenzi wa Mtume. Sikilizeni mabwana, ili fungu halifai. Haifai kumpenda Mtume wakati humfuati.